Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dekobi na hii ni Kiswahili TV bana. Siku ya leo ndo ile siku ambayo MC mbalimbali wanakusanyika katika studio za Beat Kubwa kwa Fekeche, studio ilipohamia huku Njiro huku katika projekti ya Nani ni Nani. Hii ni cypher ambayo inawakusanya wasanii wote wenye vipaji, wenye uwezo mkubwa, na mwisho wa siku basi atakayeibuka kidedea kwa kuandika mistari mikali, staili kali ya kuchana, lakini pia kwa kufanya vizuri ataibuka na zawadi. Shughuli yote hii imeratibiwa na Black 321. Sasa Dekobi nimefika hapa, twenzetu tukaone wasanii wanaongeleaje hii project ya Nani ni Nani Cypher. Vipi mzee?
Hip hop.
Mzuka.
Ni shout out sana.
Mzuka sana man.
Leo mko kwenye project ya Nani ni Nani, mmejiandaaje?
Ah, si hatujiandaagi.
Sasa tujiandae, tunapitaga kama pita. Unamjua pita?
Mistari ya leo tutarajie itakuwaje?
Aise, nikubadi kunoma kabadex yenye engenyonyo ranga.
Yeah.
Fiti fimbititi kama noma.
Hivyo.
Kwa majina hapo nani?
Aise, kwa majina hapa ni Sajijo Kabadex, sio kitu ya kuuliza wala kupoteza.
Kichuga chuga anasema Sajijo.
Mpya na hiyo.
Tuko live kabisa hapa hivi na jomba letu bana Black hapo hivi 321.
Okay. 321.
Jomba letu sana yeye amekuwa akisupport moja mbili tatu kama hivyo. Hip hop tuko na machizi kitaa wa kutosha.
Okay.
Wako Waladi family kina Sajijo hapo hivi umemsikia Kabadex. Kuna kina Manikia kama Kipee huko hivi, watu piru kwa ujumla yani.
Kwenye cypher ya Nani ni Nani, Nashan ni moja kati ya mwanadada binti wa kike ambaye amekuja kuingiza vocal hapa, na tunamkumbuka Nashan ametisha pia kwenye ngoma ya Udan Gang, ngoma mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Chali. Nashan, mambo vipi?
Asi poa sana.
Uko fresh?
Niko fresh.
Ni kipi kimekuvutia leo ukaona kwenye hii cypher haiwezekani ukosekane, inabidi uje pia uibuke na ufanye ya kwako?
Kwa sababu I like hip hop. Kwa sababu napenda hip hop na mimi mtoto wa Arusha nimezaliwa. Utakataa kwenu mwanangu?
Ni ngumu.
Yeah, kama kwetu ni hip hop.
Wanasema home sweet home.
Yeah, home sweet home. So nimekuja hapa kwa ajili ya nyumbani kwetu ni hip hop. Alafu pia mi kwa sababu pia ni mtoto wa Chuga, alafu najua sana hip hop na naifuatilia yani.
Okay.
So nimekuja kwa ajili tu ya kwa ajili ya nani ni nani ya tu we ni nani?
Nani ni nani? Umejiandaje lakini usije ukafichwa, maana nimeona vichwa hapa sio poa pia.
Asi nimejiandaa vizuri sana kwa ajili ya wadada wote wa A-Town. Yaani A-Town City kwa ajili ya kuwakilisha Mama Zenga kwenye hii track ya nani nani na hii cypher.
Okay. Ehe.
I say nitakill sana. Nitawakilisha mademu wenzangu wa A-Town City.
Okay.
Chuga kama mbele, mimi ni Mchuga ka.
Jina lako unaitwa nani, lakini pia kwenye project ya Nani ni Nani unajisikiaje kuwepo humu leo ndani?
Mi jina langu naitwa Bosnia Beat OG. Kwanza nasikia vibe sana kuwepo kwenye hii cypher, afu ni noma sana maana yani vipo vichwa vilivyoshiba maarifa kwenye hii kitu. Ni vibe napenda sana. Alafu nakubali sana kitu kama hii, shout kwa brother yetu anayesupport hii kitu. Ni noma sana yani.
Okay.
Yeah, man.
Au una ushauri gani kwa wasanii siku ya leo kwenye upande wa kutumia hii platform kama njia ya kujisogeza mbele zaidi?
Mi naona tukaze sana ni gani, alafu pia na tuheshimu hii kitu tunachokifanya zaidi, maana tunakitegemea kwa asilimia kubwa sana kwenye maisha yetu.
Hizi opportunities zinakuja kwa ajili ya mistari battle. Tena utakuwa uoneshe uimara wako wa kuandika kwenye moja na mbili.
Korofi Gang ni moja ya kati ya wasanii ambao wamekuja kushiriki kwenye project au tunaweza tukasema cypher ya Nani ni Nani. Sasa nipo nao hapa Muni Gangster pamoja na Man Piro. Aseni aje?
Oji oji.
Imetulia Man Piro.
Ah, mzuka la.
Oji oji.
E bana, mmejiandaaje leo kwenye Nani ni Nani? Kwa sababu hapa nimeona vichwa ni kibao, sio poa mama.
Hapa mna maandalizi, ni mikandamizo tu. Mikandamizo tu.
Tutarajie Korofi leo, Korofi Gang watapiga mistari ya aina gani?
Siwezi nikwambia ni mistari aina gani, lakini utaisikia tu huko ndani.
Mmejiandaje na hii competition iliyoko hapa leo kuhakikisha mnafanya kitu kizuri?
Mimi naweza nikasema sio kujiandaa tu. Hatujajiandaa kwa chochote, lakini tutajua inakuwaje. Yaani kitu kwa ufupi tu. Ni kupasua tu.
Aki, mambo vipi?
Poa sika.
Uko fresh?
Amani.
E bana, hongera, naona project huko kumewaka wasanii kibao.
Ndio.
Nani ni nani? Wasanii wameitika sana. Hii imewapa moyo kiasi gani nyie ambao mmeandaa hii project?
Imetupa moyo sana, asilimia nyingi. Mimi nimejifunza kwa kupitia cyphers na vitu vingine kama hivi kwa wengine. Kitu ambacho mimi nimekiona tofauti kwangu ni kwamba wakati wenzangu wanafanya za kwao, mwanzoni haikuwa hivi kama hii. Hii mwanzoni na imeonyesha ishara nzuri. Waangalia watu walivyo wengi. Rappers wako wengi bro. Mpaka sasa hivi hatujamaliza hata robo ya hao wasanii.